Watoto nani? Watu wazuri sana. Acha niwaambie kwa nini nimewapenda. Kuna watu wengi wanaona hawa ndugu zetu wanasema, "Hey, wale wanakula miandarati, wale ni watu wa shetani, wale ni walevi, kwanza wale ni wamwizi, wale kwanza ni majambazi, wale ni chokola," majina mengi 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 sana. Lakini kuona ninyi mmeacha watoto wenu nyumbani, kinara wameacha watoto wao hapa. Kuna wamama wameacha mabwana zao, wamekuja hapa si kwa sababu anawapenda. Hiyo upendo yenu, hiyo upendo yenu ndio upendo. Hapana ile upendo wa kupenda mtu tajiri ndio upende tajiri, sababu ndio akupatie pesa, upende tajiri. Sasa unaona yeye ni mzuri, ni mrembo, ni mtu wa heshima. Hapana, Yesu mwenyewe alinyenyekea na ijapo alikuwa kama Mungu. Kwa Bible kwa Filipi nasema nini? Sura 2 na aya sikuwe kama ya 6 anasema aliona kuwa kama Mungu si kitu ambacho atashika, akasema aliacha uungu, akavaa mwili ya binadamu, akaacha, akashuka, akawa kama mtumwa, akashuka, akawa mufu, akashuka, akasuribiwa kifo mbaya ya watu wa kulaaniwa, kifo ya msalaba. Msalaba ilikuwa ni nafasi ya kutundika watu wenye dhambi, wamwizi, wanani, watu ambao walilaaniwa ni hao walitundikwa juu ya msalaba. Yesu akakubali kutundikwa juu ya msalaba ili dhambi zetu azitundike huko na sisi tupewe haki yake. Sasa na ninyi mmefanya kazi kama hiyo, kuona mmeacha nyumba zenu, mmeacha watoto wenu, mmeacha bwana zenu, mmeacha marafiki, mmeacha kazi zenu, lakini mnakuja kwa ajili ya hao watoto wa Mungu. Mjipigie mikono nyinyi wote. Mungu awabariki sana. Tuko na vijana wetu hapa, ni waimbaji wetu, lakini unajua vijana hakuna singa ambayo iliweza kutoka huko kwa sima ikuja hapa njoo atupigie nani zenze na vidari na nini, haikuwezekana, lakini wamekubali kuja hapa. Na ninyi msimame kwanza, tuwapigie mikono vijana wetu, msimame, msimame. Yuko wapi Negera? Negera yuko wapi? Ametoka.
Wameenda kwa Letende, wameniambia.
Yeah.
Ndio wale.
Sasa James, sijui tunaweza imba kawimbo kamoja hapa.
Dole.
Karibu tuimbe kawimbo kamoja.
Dole.
Mimi mzee nitaimba wimbo wangu wa kwanza, hawa vijana watafuata wataimba wenyewe,
Sasa mzee ataimba wimbo. Huyu mzee anajua kuimba.
lakini nitatoa basi shukrani kidogo tu, dakika 2 kuhusu vijana wetu ambao wanaoishi hapa karibu na sisi. Ninawapenda sana, wamenifanyia kitendo kikubwa ambacho sitakisahau. Siku moja nimetoka huko nyumbani nikaja nikaketi hapo mbele ya kanisa, nilikuwa na kazi yangu ya kusoma kitabu. Nikaja wa vijana watatu, sikujua kama wametoka wapi, wakanizunguka. Nilikuwa na simu kwa mkono. Basi vijana wawili walikuwa hapa, hawa katika vijana wetu hapa, wakasema mnataka kufanya pasta wetu nini hapo? Waliposema hivyo, wale vijana wakakimbia, sikuwaona tena, wakaenda. Hata hivi nikiona wale wa vijana ninafurahi. Tumpigie Mungu mikono aliyefanya. Na tunapenda tuimbe kawimbo kamoja kadogo, dakika chache, baadaye tuimbe kwa sauti kubwa, hata wale wenye kuwa ngambo wapate kuelewa, wasikie kama tunafurahi hapa. Na tumejifunza ile wimbo ile siku ambayo tuliyokuwa hapa, tulisema nini chama, unaikumbuka? Tulisema litahubiriwa pote duniani, litahubiriwa pote duniani, litahubiriwa pote duniani, neno la Baba Mungu halitafungwa, litahubiriwa pote duniani, hata vijana wote wakipinga neno
Litahubiriwa kote duniani,
pote, hata wamama wote wakipinga neno
Mnaitikia hivyo?
litahubiriwa kote duniani.
Tuinue mikono sote, haleluya!
Yes. Hallelujah.
Na napenda hizo sauti zenu zifike huku kwenye church.
Yes.
Na tukifuata na mikono. Nitasema maneno lakini ninyi mtaimba tu, litahubiriwa tu. Na msitulie, mtaendelea mkiimba tu. Litahubiriwa kote duniani, litahubiriwa
kote duniani,
litahubiriwa
kote duniani.
Neno la Baba Mungu halitafungwa,
litahubiriwa kote duniani.
Neno la Baba Mungu litafungwa,
litahubiriwa kote duniani.
Hata wababa wote wakipinga neno,
litahubiriwa kote duniani.
Hata wamama wote wakifunga neno,
litahubiriwa kote duniani.
Tuchezee Mungu kwanza kidogo. Tusimame sote. Tutingizike kwanza kidogo. Na vijana wetu watasirimba. Kila tuimbe tukitingizika kwanza. Sote, asiwe mmoja wetu atakaye